Karibu tena katika darasa la afya asilia, na leo katika afya asili tunaenda kuangalia maajabu ya viazi mviringo hasa katika kutibu matatizo mbalimbali ya ngozi. Viazi mviringo ni vile viazi ambavyo wanatumia kutengeneza chips. Ni moja ya viazi maarufu sana ambavyo vipo katika mzunguko wa maisha ya watu ya kila siku. Sasa ngozi ina matatizo mengi sana, lakini matatizo makubwa ya ngozi ni chunusi sugu ambazo haziponi. Lakini kuna wale ambao ngozi yao huwa inatengeneza madoa meusi. Akipata chunusi ikiondoka basi inaacha madoa, unaweza ukajikuta uso mzima una madoa kiasi kwamba inaondoa ule mvuto wako wa asili. Lakini ngozi inaweza ikawa na vishangazi, zile skin tags, vinyama fulani ambavyo vinaota katika ngozi, mara nyingi wanaviita visunzua. Unaweza ukajikuta ngozi yako inaanza kuharibika, unajiuliza da, nifanye nini ili mradi niweze kutibu vitu kama hivyo. Sasa matatizo mengi ya ngozi huwa hayatibiki kwa dawa au vipodozi vya kemikali. Yaani wewe hapo ukitaka kujaribu jaribu mwenyewe. Kama una chunusi nyingi, hebu ingia katika maduka haya ya madawa ya kizungu, nunua vipodozi vya kuondoa chunusi, utaona vitaondoka siku mbili. Ukiacha kutumia ile dawa vinarudi mara mbili yake. Kwa nini? Kwa sababu ngozi yako kuharibika, maana yake lazima utambue nini kinasababisha ngozi yangu itokwe na vichunusi. Kwa nini ngozi yangu inaacha madoa meusi? Sasa hii inatokana na aina ya ngozi yako na vipodozi ambavyo unavitumia kila siku. Leo tuangalie jinsi ambavyo kiazi kinaweza kikakusaidia kuweza kuondoa madoa meusi katika ngozi yako. Katika kiazi mviringo kuna nini? Viazi mviringo kwanza kina asili ya kuwa na virutubisho vingi ikiwemo vitamin C, lakini kiazi mviringo ni bleaching agent nzuri sana. Inaweza ikasababisha au kufanya ngozi yako ipate mng'ao halisi ule ambao unauhitaji. Kwa wewe dada ambaye una tatizo la madoa meusi usoni, fanya hivi ambavyo nitaelekeza, alafu utapata maelekezo, matokeo mazuri sana. Chukua kiazi kimoja au viwili, menya vizuri, katakata, kisha saga uweze kupata ule uji wake. Sasa ukipata ule uji wa viazi mviringo, chota kama vijiko viwili hivi, weka katika kabakuli kadogo dogo, alafu chota vijiko viwili vya asali, mix humo katika hiyo mchanganyiko wako huo wa viazi, alafu koroga vizuri. Baada ya hapo, hifadhi sehemu ambayo ni nzuri sana. Sasa chukua maji, safisha uso wako kwanza, kisha ukaushe vizuri. Baada ya kuukausha, tumia kipande cha pamba unachovya katika huo mchanganyiko wako, alafu unapaka katika maeneo ambayo yana madoa meusi katika ngozi yako. Mara baada ya kupaka hivyo, acha dawa ikae hapo kama nusu saa hivi hadi lisali moja, uone kabisa imekaa na imekauka. Ikisha kauka, basi tafuta sabuni yoyote ya asili. Sabuni za asili ziko nyingi, ziko za zile za mwarobaini na zipo za matunda mbalimbali. Sasa chukua zile sabuni yoyote ya asili, alafu tumia maji ya uvuguvugu kuweza kusafishia ngozi yako. Mara baada ile dawa kuweza kukauka, basi tumia hiyo kusafishia ngozi yako. Na mara baada ya kufanya usafi huo, paka mafuta mazuri ambayo yanaendana na ngozi yako. Na hapa ndipo kuna changamoto. Unaweza ukajikuta unatumia kipodozi ambacho hakiendani na ngozi yako. Mwisho wa siku kila dawa unayotumia kutibu matatizo ya ngozi yanakuwa hauponi. Wengi ambao wanapata chunusi ni matokeo ya kutumia kipodozi ambacho hakiendani na ngozi yako. Sasa ngozi zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna ngozi ya mafuta ambayo hii tunaita oily skin, kuna ngozi kavu, hii tunaita dry skin, na kuna ngozi mchanganyiko. Kuna watu wana ngozi mchanganyiko kwa maana kuna sehemu zina mafuta mengi, kuna sehemu ziko kavu. Hii tunaita mixed oily and dry skin. Sasa Kama una ngozi aina hizi, lazima utambue wewe ngozi yako ni ipi. Ukishaitambua ndio utajua sasa kwa ngozi hii nitumie mafuta ya aina gani na kwa ngozi hii niache vipodozi gani. Darasa la Afya Asili lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizi, nitafute, utalipia tu huduma ya kujiunga katika grupu ambayo ni shilingi 5,000. Kisha utapata elimu pana ya kutambua ngozi yako, vipodozi gani utumie, vitu gani ufanye, ili mradi uweze kuondokana na changamoto zote zinazoikumba ngozi yako na hivyo kufanya uharibikiwe au upoteze ule mvuto wako wa asili. Leo tulikuwa na viazi mviringo katika kutibu madoa meusi usoni. Kesho nitakuja kuleta makala nyingine hapa kubwa. Usisahau tu kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata dondoo hizi mbalimbali za afya kwa kutumia vitu vya asili, vitu ambavyo vinapatikana katika majumba yetu siku zote na havina gharama yoyote. Asanteni na niwatakia wakati mwema.